Kikao cha bunge leo kilijawa na ucheshi na utani kutoka kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu. Hotuba yake kwa wabunge aliyoisoma kwa Kiswahili iliwaacha vinywa wazi mara kwa mara kutokana na lahaja tofauti kati ya Kiswahili cha Kenya na kile kinachozungumzwa Tanzania. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Saa 8 na dakika 35 alasiri, msafara wa Rais wa Tanzania Suluhu Hassan unapiga ving'ora na kuelekea bungeni. Alipoingia kwenye chemba ya bunge la kitaifa, wabunge walikuwa wametulia tuli, na kwa sababu ni rais wa Tanzania, spika wa seneti Kenneth Lusaka alianza na mtiririko wa Kiswahili.
Nilitoa arifa ya kikao hiki cha pamoja kupitia gazeti rasmi la serikali, arifa nambari
Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka.
Suluhu alipochukua usukani, bunge liligeuka kuwa darasa la Kiswahili.
Na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza.
Rais Suluhu akiendelea na ucheshi, akiwaonya baadhi ya maafisa walioandamana naye wawe ngangari, wasiwachwe na ndege itakayorudi Tanzania jioni hii kutokana na vichochoro vya Nairobi.
Nimebaini kuwa sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi, wanajua nyama choma inapatikana wapi.
Suluhu akitumia wanyama wanaovuka Serengeti kuingia mbuga ya Masai Mara kutoa suluhu mwafaka ya kutangamana kwa Wakenya na Watanzania.
Hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wa nani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania.
Baada ya hotuba ya Suluhu, ghafla bin vu iligeuka kuwa shamra shamra, sherehe na nderemo kwa wabunge akina mama. Waliweka tofauti zao za kisiasa kando na kunogesha nyimbo za kumsifu Suluhu bungeni. Lakini azma yao ya kupata picha na Rais Suluhu iliambulia patupu baada ya mawingu kuanguka na mvua kunyesha, ikawa sasa mguu niponye. Ni kikao kilichosheheni ucheshi kutoka kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mara kwa mara matamshi ya Suluhu yamedhihirisha mapenzi kwa taifa la Kenya na Wakenya kwa jumla. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka majengo ya Bunge.